Lakini tunapokuwa na platform ambayo inakutanisha TRA pamoja na wafanyabiashara, maana yake mnabadilishana mawazo, uzoefu, changamoto, mbinu na namna bora ya kuendelea kuimarisha utekelezaji wa jukumu la msingi la kisheria la kukusanya na kulipa kodi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kwenye eneo hili kwanza, naomba niwashukuru wale wote ambao wamepewa fursa na kukubali wito wa kuja kwenye hiki kikao. So ni kikao ambacho chenye lengo la kujenga na kuwapa fursa TRA kusikiliza mawazo ya wafanyabiashara na wadau wengine wote ambao wanalo jukumu hili la msingi la ulipaji wa kodi ndani ya wilaya yetu na mkoa wetu kwa ujumla. Eneo la msingi ambalo tumelizungumza na ningependa kulirejea hapa ni kuendelea kuimarisha mahusiano mema baina ya TRA na wafanyabiashara. Hili ni jambo la msingi ambalo haliepukiki katika utendaji wa shughuli zetu, kwa sababu sisi tunakusanya kutoka kwa watu na watu wanaleta pesa kwetu, lakini namna pekee ya kufanya sisi tuendelee kupokea na wao waendelee kutoa ni kuendelea kujenga mahusiano ambayo yanaimarisha utekelezaji wa majukumu yote haya mawili. Lakini mahusiano tunayoyataka ni mahusiano ambayo yanaimarisha ushirikiano wa kiutendaji katika kuelimishana, kushirikishana, kuhamasishana na kukumbushana wajibu huu bila kuathiri misingi ya utawala bora, lakini misingi ya ukuaji wa biashara. Jambo lingine ambalo tumeliona ni kwamba pamoja na dhamira njema ya ukusanyaji wa mapato na utoaji wa mapato, ni lazima zoezi hili lisiathiri msingi wa ustawi wa biashara. Pasije pakatokea kuwa na amri ama maamuzi ambayo nia yake ni kodi, lakini yanaathiri upatikanaji wa kodi. Moja ya jukumu la msingi ambalo tunatakiwa tulifanye, kwanza ni kumlinda huyu anayetupa kodi, pili kumjenga ili astawi, tuendelee kupata kodi, na kisha atumike kama inspiration ya wengine kuingia katika flow ya kulipa nini kodi. Tukifanikiwa kulinda biashara zilizopo na tukaibua biashara mpya na tukahamasisha kuanzisha kwa biashara zingine, automatically wigo wa kodi utaongezeka. Mimi hapa Iringa nilipofika niliwaambia wananchi, kwa kipindi nitakachokuwa hapa, kiwe kirefu ama kifupi, mimi naamini tukitumia njia zifuatazo zitatusaidia kufanya maendeleo. Jambo la kwanza, kuelimisha wananchi. Jambo la pili, kuhamasisha wananchi. Jambo la tatu, kuwakumbusha wananchi. Jambo la mwisho, kuwawajibisha kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa. Ukielimisha, ukahamasisha, ukakumbusha, kundi la wakuwajibishwa watakuwa wachache sana. Tunaendelea kusisitiza umuhimu wa wajibu wetu sisi kama wananchi kulipa kodi. Na njia pekee inayoweza kuthibitisha kwamba kila mwananchi analipa kodi ni kuhakikisha pale unapouza unatoa risiti na pale unaponunua unadai risiti. Hiki ndio kipengele cha kwanza ambacho kila mwananchi lazima akisimamie. Ukiingia kwenye duka lolote, wewe hakikisha unadai risiti baada ya manunuzi, na wewe unayeuza hakikisha unatoa risiti baada ya uuzaji. Lakini hilo liende sambamba na kuhakikisha tunakuwa na EFD machine katika maeneo yetu. Nafahamu tunazo biashara mpya, biashara za zamani na biashara kongwe ambazo zinaendelea kufanyika ndani ya maeneo yetu. Lakini ipo changamoto ya baadhi ya wafanyabiashara kukosa EFD. Unapokosa EFD, maana yake tayari unajinyang'anya haki ya kutoa risiti na unamnyima haki mwananchi anayehitaji risiti. Kwa nichukue fursa hii kuwakumbusha wafanyabiashara wote walioko ndani ya wilaya yetu ya Iringa na maeneo yake kuhakikisha kwamba tunakuwa na EFD machine, lakini EFD machine hizo zisiwe mapambo, bali zitumike kwa wajibu wa msingi wa kutoa risiti ili kuhakikisha anayeuza anatoa risiti na anayenunua anapata risiti. Na wakumbusheni jambo la msingi, ukusanyaji wa kodi na ulipaji wa kodi ni kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Tunapokusanya kodi ya kutosha, tunapeleka maendeleo ya kutosha kwa wananchi. Tunapokusanya kodi kiduchu, tunapeleka maendeleo hafifu kwa wananchi wetu. Na jukumu hili tulifanya. Wapo watakaolipa kodi moja kwa moja kupitia manunuzi ya bidhaa, kwa mfano kupitia VAT, na wapo ambao tunalipa kupitia biashara. Hakuna mwananchi ambaye hatimizi wajibu huo wa kulipa kodi. Wapo waliosameheka kwa mujibu wa taratibu na wapo waliowajibika kwa mujibu wa taratibu. Jambo la mwisho, naomba nisisitize umuhimu wa kutoa ushirikiano kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, hasa kwa levo yetu ya wilaya na levo ya mkoa. Maafisa wetu wa TRA wako tayari kuwapokea, kuwasikiliza na kuwahudumia wakati wowote. Na pale panapokuwa na changamoto, ziko mamlaka zilizowekwa kwa ajili ya kupokea changamoto zenu. Kwa hapa mkoa wa Iringa tunategemea kuona mashirikiano haya yanaendelea kuimarisha biashara, yanachochea huduma na kuongeza mapato, ili mkoa wa Iringa uwe ni miongoni mwa mikoa ambayo inachangia kwa wingi na inapokea kwa wingi katika fedha za maendeleo.